Kuna watu wamekuja kwa bahati mbaya hapa wamenuna. Nikukaribisha kwamba ni wakati wako wa kufurahi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Mimi niwakaribishe katika tamasha hili kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa wale ambao hamnitambui jina, ninaitwa Mchungaji Luka Mtafya. Karibuni ninyi nyote, mfurahi, mjisikie mko nyumbani, na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Parudie mahali hapo. Vijana waume na wanawake, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, habari hii ambayo nimeisoma mahali hapa kutoka kitabu hiki cha Zaburi, tunaona hapa Daudi. Ninafahamu kwamba sisi tulio waumini tunafahamu habari ama sifa za Daudi. Siku zote Daudi, kinywa chake, nafsi yake ilikuwa imejaa sifa siku zote. Daudi huyu alimsifu Mungu mahali popote pale alipokuwa. Wengi wanasema Daudi au Zaburi hii ya mwimba Zaburi Daudi, lakini nataka niseme kitu ya kwamba huyu mwimba Zaburi Daudi alikuwa wakati mwingine aliweza kupita hata kwenye misukosuko, aliweza kupitia hata wakati mwingine uliweza kumwinda wamwangamize, ni kwa sababu ya sifa alizokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo. Na Daudi huyu huyu, kuna watu wengine pia wameendelea kujifunza hata kuimba kufuatana na Zaburi hizi, maana sifa nyingi zimejaa kwenye kitabu cha Zaburi, na aliyeandika baadhi katika maneno haya kwenye Zaburi ni Daudi mwenyewe. Kwa Daudi siku zote alikuwa amejaa sifa, kinywa chake kilikuwa kimejaa sifa za kumsifu Mungu. Alikuwa akianza kumsifu Mungu mpaka wakati mwingine alisifu mpaka watu wakabaki wanamshangaa kwamba huyu mtu ana kiwango gani cha uimbaji, alienda chuo lini mpaka anaimba kwa kiwango hiki. Kwa kama akiamua kumsifu Mungu, alikuwa akimsifu kweli Mungu, alikuwa haachi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mtu wa ajabu sana, wa pekee. Ilikuwa inafika hatua hata maadui wakati mwingine alikuwa nao, alikuwa akiona maadui kwa mbele, Daudi alianza kumsifu Mungu mpaka maadui walikuwa wakianguka. Daudi, yaani hata kama maadui amewaona wako hapa, yeye alianza kumsifu Mungu. Mimi na wewe leo ukiona maadui zako chali unaanguka, lakini mwenzake huyu alipokuwa akiona tu kuna watu hawa hapa wananiwinda, alikuwa akianza kumsifu Mungu hata kama akiwa kwenye bonde hilo la hatari. Alichokuwa anakifanya Daudi ni kumsifu Mungu tu. Natamani pia hata siku ya leo, kwa kuwa tamasha hili ni tamasha la uimbaji, natamani watu wamwimbie Mungu wao, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba, tena Mungu ametuumba kwa mfano wa kwake. Hebu tumshangilie kwa makofi mengi mengi huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa anaimba mahali pengine, maandiko yanasema Mungu anakaa mahali penye sifa. Kwa hiyo Mungu alijivunia Daudi kwamba nina mtu duniani ambaye ananisifu mahali popote pale, hata angepita akiwa kwenye giza, hata akiwa ni chumbani kwake usiku, alikuwa anaweza kupiga gitaa, alikuwa anaweza kupiga zeze na mpaka Mungu anasikia. Natamani hata sisi pia mahali hapa Mungu aendelee kufufua uimbaji tulionao, tumsifu Mungu, maana Mungu ametuumba kwa mfano wa kwake. Hakuna mwingine aliyetuumba, ni Mungu peke yake. Na alimsifu Mungu kwa sababu ndiye Mungu aliyekuwa anamponya na anayeweza kuponya, only God peke yake ndiye aliyetambulikana na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaimba tu kwa sababu wenzako wakuone. Unaimba tu kwamba eti mimi huyu anione tu kama anajua kuimba. Hapana. Imba ukimaanisha, imba ukimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma andiko, Mungu anakaa mahali penye sifa. Mungu anakaa mahali penye sifa. Maana yake kwenye kusanyiko la watu ambao Mahali hapo Mungu yupo. Kinachotakiwa ni kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumwimbie Mungu. Kama unakuta hali ya nchi imekaa vipi, sisi waimbaji tunyanyuke tuanze kumwimbia Mungu. Tumwambie Mungu, shuka mahali hapa, pengine nchi yetu inakwenda ndivyo sivyo. Tumwambie Mungu kupitia uimbaji wetu. Karama ambayo Mungu amekupa wewe ni ya uimbaji. Mwimbie Mungu wako. Mungu, mwimbie Mungu wako, Mungu anasikia. Kama ni waombaji waombe, kama ni wanenaji wanene, kama ni wahubiri wahubiri, lakini wewe umekuwa nafasi ya kuimba, mwimbie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasubiria wakaimbe wakati wako kwenye majeneza. Na niwaambie leo, yaani hata misiba ya waimbaji inanoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mnaangalia akifa mwimbaji mahali hapa panakuwa pako vizuri. Sasa nenda kwenye msiba wa mtu ambaye sio mwimbaji, uko tofauti. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani sana, usijidharau. Imba ukimaanisha. Hata sisi wakati kipindi chetu tunaimba vijana tulikuwa tunaimba na ninaamini hatukuimba inavyotakiwa, lakini leo hii imba kama hutakuja kuimba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Imba kama hutakuja kuimba tena. Daudi alikuwa akiimba mahali pengine aliimba mpaka nguo zilichanika, lakini wewe unaimba kwa ulegelege. Kuanzia leo mwimbie Mungu wako, maana hujui kesho yako. Mwimbie leo, imba kama hutaimba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbie Mungu wako. Hata ukikuta mahali wanakusema, wamekaa kikao wanakusema, cha kwanza waulize unatumia soda gani? Mnatumia soda gani jamani mnaonisengenya hapa? Uliza tu, wewe ni Pepsi, wewe Seven Up, wewe tangawizi. Kawanunulie alafu anza kupiga kwaya pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushinde ubaya kwa wema. Ukikuta watu wanakusengenya, wewe chapa nyimbo tu. Chapa wimbo tu. Mbona watabaki wanacheza wenyewe, watabaki wanashangaa na kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mlio waimbaji mna nafasi kubwa ya kuzitangaza habari za Yesu peupe peupe, tena bila kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuimba hakuchagui. Hata kama una mguu mmoja, wewe muimbie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una mkono mmoja, muimbie Mungu wako. Muimbie Mungu aliyekuumba na ujivunie, kwa sababu haukuwa ng'ombe. Wewe sio ng'ombe, wewe ni mtu uliyefanana na Mungu mwenyewe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kuna watu wengine kuimba wanalinga. Analinga. Mwimbaji analinga. Saa ikifika ya kwenda kwenye kwaya, nenda kaimbe. Kuna watu wako maswahilini kwa watamani kuimba kama wewe, hawana huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana hata huo muda. Lakini wewe Mungu amekupa sauti, unalinga nayo, unakaa nayo nyumbani. Ni wakati wa kufufuka sasa. Tamasha hili Mungu atufufue, afufue kipaji cha uimbaji ambacho kiko kwenye mioyo yetu. Kila mmoja usilinge, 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 usilinge. Mwimbie Mungu wako. Yaani sikiliza, mwimbaji linga ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Linga ukiwa na Yesu peke yake. Huyo ndiye peke yake ambaye anaweza katika maisha yako, na ndio unatakiwa umwimbie. Sasa unalinga, linga uone, kuna siku utaondoka, utakuwa kitandani tutamani na mimi ningeimba kama wenzetu wale, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi wachungaji tunaimbaga, tunaimba, na mimi ni mwimbaji tena wa sauti ya tatu, naimbaga umoja wa wanaume. Hata peke yangu huwa naweza kuimba. Njoo ni shahidi bana. Hata peke yangu huwa naweza nikaimba kwenye kusanyiko la watu naimba. Kwa natamani na wewe pia imba. Wewe sauti ya kwanza imba, wewe sauti ya pili imba, wewe sauti ya tatu imba, wewe sauti ya nne imba, hadi sauti ya tano piga. Mwimbie Mungu wako, asikudanganye mtu. Unaweza ukaimba watu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwaya moja ilienda Malawi, ni kwaya kuu, walienda kuimba mahali fulani, wakaenda eneo la chifu fulani. Aise, wale watu waliimba mpaka mapembe yalianza kuchomoka kwenye manyumba ya watu, yakawa yanaelekea baharini. Hao ni waimbaji. Kwa kumbe hata sisi pia tuna uwezo, tumepewa fursa. Tutoke hapa tunaenda sokoni pale, nakwambia watu acha kabisa, watu wataokoka kupitia nyimbo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho mkumbuke kwamba watu wengi wapo makanisani, cha kwanza wanachokuja kukutana nacho ni uimbaji. Uimbaji ukiwa ovyo siku hiyo, nadhani hata neno lisitakuweje, lakini waimbaji wakiwa sawa sawa, hata ibada itakuwa sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiringe kwa kipaji ambacho unacho. Daudi anatuhamasisha anasema hivi, sisi tulio vijana lakini pia wazee, wanawali na watoto na kadhalika, anasema tulisifu jina la Bwana. Katika ibada ya leo ya kumsifu Mungu, naomba uimbe katika roho na kweli, lakini usitegee, imba kwa nguvu zote, mpasie Mungu sifa zake. Naam, na zivume, na Mungu abariki neno lake. Amen.
Kuna watu wamekuja kwa bahati mbaya hapa wamenuna. Nikukaribisha kwamba ni wakati wako wa kufurahi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante mchungaji na mtumishi wa Mungu kwa neno ambalo ume